Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia neema ya afya, ametujalia neema ya uhai, vile vile akatujalia neema ya miguu kuweza kutembea, kuweza kufika katika maeneo haya, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumekusanyika ndugu zangu kwa lengo la kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekusanyika wakina baba kwa lengo la kuja kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallama, na watu mmefika kwa wingi. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. Na mimi ni mwenyeji wa hadhara hii, mimi ni mwenyeji wa hadhara hii. Mashekhe wamenisimamisha, sina ruhusa ya kupinga, bali nitazungumza aya moja tu. Baada ya kumzungumza hiyo aya nitaifafanua, baada ya hapo nitakaa chini insha Allah. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'an, falyanzulil insanu ila ta'ami. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'an, falyanzulil insanu ila ta'ami, na atazame mwanadamu katika chakula chake. Ndugu zangu, haya maneno yana mazingatio ndani yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu asiseme atazame mwanadamu katika ndala zake? Kwa nini aseme atazame mwanadamu katika chakula chake? Ndugu zangu, hatuli sisi tunakula. Tukiulizana hapa tunakula nini, majibu yatakuwa mengi: wali, samaki, ugali, nyama, sambusa. Lakini hivyo unavyovitaja ndivyo unavyokula. Yawezekana hujajua wewe unachokula. Chakula cha mwanadamu yeyote ni maiti. Chakula cha mwanadamu yeyote ni chenye kufa, lazima kife ndio ule. Kama ni kuku, lazima kwanza umchinje. Baada ya kumchinja umtie katika maji ya moto. Baada ya kumtia katika maji ya moto utamnyonyoa. Baada ya kumnyonyoa utamkata. Baada ya kumkata unamtia katika moto. Na sifa ya moto ni kuwa, sio kuisha. Baada ya hapo unakula chakula chako ni chenye kufa. Ama leo tutoke twende magengeni, si kuna dagaa wale dagaa wazima wale. Ukienda namuuliza muuzaji, mbona leo hawarukiruki? Muda mwingine nalalamika, muuzaji, mbona umenipunja? Yaani mbona maiti yenyewe hawatoshi? Baada ya hapo unawachukua wale dagaa unarudi nao nyumbani, kwa kuwa mkeo mla maiti mwenzio anakupokea, anawaandaa. Baada ya hapo mnakula chakula chako ni chenye kufa. Sasa kama wewe unakula chenye kufa, basi na wewe ni mwenye kufa. Falyanzulil insanu ila taami, na atazame mwanadamu katika chakula chake. Kwa hiyo ndugu zangu, ndani ya chakula kuna mawaidha. Twende shamba, chakula kinatoka shambani. Twende shambani tukamwangalie mkulima anavyoandaa shamba lake. Mkulima akifika shamba analima, baada ya kulima anazoa majani anaweka pembeni. Na siku ambayo wewe umelazwa katika kitanda cha umauti, watatoka watu wataenda kukuandalia nyumba yako ya kabri. Wakifika wanalima, baada ya kulima wanazoa majani wanaweka pembeni. Kumbe maandalizi ya shamba ndiyo maandalizi ya nyumba zetu za kabri. Nani anayejua hilo? Mkulima akishamaliza kuzoa majani anachimba. Baada ya kuchimba anachukua mbegu anaitia. Baada ya kutia ile mbegu anafukia. Baada ya hapo anabeba majembe, makapu, anarudi nyumbani. Na kule kaburini wale watu waliokwenda kukuandalia nyumba yako ya kabri, wakishamaliza kuzoa majani wanachimba. Baada ya kukuchimba wanakuchukua wewe, wanakutia ndani ya kabri. Baada ya kutia ndani ya kabri wanakufukia. Baada ya dua mwisho wanaondoka. Mwenyezi Mungu anaipa uhai mbegu, anaiuisha mbegu inakuwa hai.
Na wewe unapo hai ndani ya kabri unaanza kuhojiwa matendo ambayo umeyafanya katika dunia. Falyanzulil insanu ila taami, na atazame mwanadamu katika chakula chake. Kwa hiyo ndugu zangu, ndani ya chakula kuna mawaidha. Kwa mujibu wa haya hiyo, unatakiwa ujiulize wewe ni nani, umetoka wapi, na hapa ulipo wapi, baada ya hapa utakwenda wapi, na huko unapokwenda kuna nini? Unatakiwa ujiulize wewe ni nani, umetoka wapi, na hapa ulipo wapi, baada ya hapo utakwenda wapi, na huko unapokwenda kuna nini? Mtu mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lipi jambo gumu na lipi gumu zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akainama chini kwa dakika kadhaa. Baada hapo akainua sura yake, hali ya kuwa anatokwa na machozi, hali ya kuwa nguo alizozivaa zimelowana na machozi. Akamjibu yule bwana akamwambia, jambo gumu ni kaburi, na gumu zaidi ni kuliendea hali ya kuwa huna maandalizi ya kutosha. Sasa nataka niifafanue kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo gumu ni kaburi, na gumu zaidi ni kuliendea hali ya kuwa huna maandalizi ya kutosha. Nauli kutoka Mwembeanga mpaka Kariakoo shilingi ngapi? 600 700 kama sikosei. Iweje unapanda kwenye gari la mtu una shilingi 200, nini kitatokea? Utatukanwa wewe, utavunjiwa heshima, utashushwa katika gari la watu. Utaambiwa gari la kwako hili, kanunua babako hili. Kila maneno utaambiwa wewe, kwa sababu nauli yako haitoshi. Vipi leo malakul mauti anaichukua roho yako, unaenda kulazwa ndani ya kabri hali ya kuwa maandalizi yako hayatoshi? Nini kitatokea? Ndugu zangu, nini kitatokea? Unalazwa ndani ya kabri hali ya kuwa maandalizi yako hayatoshi. Nini kitatokea? Ndugu zangu, tusifanye mzaha katika kumcha Mwenyezi Mungu. Leo ni siku ya furaha, lakini kuna watu baada ya hapa watatoka. Wengine wataenda kulewa, wengine wataenda kuzini kama kuku, wengine wanaenda sehemu ambazo wanazijua wao. Ndugu zangu, tusifanye mzaha katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Nataka nitoe mfano. Nataka nitoe mfano, baada ya hapo nikae chini. Tusemeni insha Allah. Leo ukitoka hapa, wewe mwana baba, mwana mama unayenisikia, rudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, chukua 10,000, mpe mwanao akanunue umeme. Baada ya kwenda kununua umeme, uingize katika mita. Baada ya kuingiza, angalia umepata uniti ngapi? Uniti 15, andika katika daftari lako. Baada hapo, washa friji, washa pasi, washa feni, washa chenye kuwashwa. Lala, amka asubuhi, angalia zile uniti itakuwa zimezidi, zimepungua. Itafika siku mama yangu wewe, itafika siku baba yangu, umeme kwako utazima. Baada ya kuzima, utawauliza watoto, vipi mbona umeme hauwaki kwa majirani unawaka? Watakwambia baba, ruku imeisha. Na siku ambayo wewe ulitoka katika tumbo la mama yako, Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika kuja kukuwekea uniti za uhai, ndizo unazohangaika nazo wewe. Haujui kwamba unavolala na unavoamka zile uniti zinaisha. Mpaka leo umebaki na uniti ngapi? Na kutahadharisha, uwezekano umebaki na kipointi tu unacholingia iko. Wewe ndio unajiona wewe ndio wewe, wewe ndio unajiona piskari, wenyewe habari ya mjini waita piskari, wewe ndio unajiona handsome boy, unatamba katika dunia kama dunia ya kwako. Mwanadamu yeyote hana dhamana ya kuishi katika dunia. Nani anayejua faida ya uhai? Nani ndugu zangu anayejua faida ya uhai? Tuliokuwepo hapa, nani anayejua faida ya uhai? Faida ya uhai anayejua maiti, yule ambaye sasa hivi amelazwa katika jokofu, anapigwa na baridi, analalamika, watu hawamsikii, anashindwa hata kumtoa nzi anayelamba katika macho yake. Baada ya hapo, anaangalia wale wanadamu waliokuwa hai, Baada hapo ananadi, e Allah, e Allah, e Allah, laiti kana kwamba mimi ningekuwa kama wale nisingefanya msaha kuitafuta nusura yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiyo mwanadamu. Hata kama wewe unanisikia sasa hivi utakuja kujuta kama walivyokuja kujuta wale. Wanadamu yoyote hajui neema na thamani aliyopewa na Mola wake mpaka ile neema itakapotoweka mikononi mwake. Ndugu zangu, nitazungumza mengi na muda ni mchache. Leo kuna mambo mengi yanatakiwa kufanyika hapa. Kuna mambo makubwa ambayo